Nichukue nafasi hii kuwatakieni heri sana vijana wote ambao mtashiriki kwenye pambano hili linalokuja tarehe 30. Sina shaka kama nilivyosema, nyinyi kwanza ni Watanzania, lakini mbili ni wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tunatoa burudani kwa wapenzi wa ngumi, lakini pia tunaiendeleza tasnia ikiwa ni sehemu ya kile ambacho kama jeshi tunaendelea kuchangia kwa jamii. Kama mkuu wa mkoa wa Ruvuma, nitumie fursa hii kurejea kuwakaribisha kwenye mkoa wa Ruvuma. Nafikiri nyinyi wenyewe toka mlipofika jana mmeona mashamsham, namna ambavyo wananchi wa mkoa wa Ruvuma wana hamu sio tu ya kushuhudia pambano kubwa, lakini na kuwaunga mkono wanajeshi wao, wanangumi wa Tanzania. Lakini ninajua wapo wengine pia ambao wanashiriki pambano hili kutoka kwenye mkoa wa Ruvuma, na hao nao mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, licha ya kwamba mimi ni mwanajeshi, bado ni mkuu wa mkoa wao, na nao nawatia shime sana. Ninajua kwamba mkoa wa Ruvuma una vipaji vingi. Fursa hii ni ya kipekee. Ninataka kuamini kwamba haitakuwa mara ya mwisho kwa pambano kubwa kama hili kufanyika hapa. Jaseminyo tumeshazungumza na kwa hakika sina shaka mtaendelea kupata sapoti sio tu ya wanaruvuma nyinyi kama wawakilishi wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, lakini mnawakilisha nchi kwa sababu mnapambana na wapiganaji kutoka nchi zingine jirani, lakini pia na kwa mabondia wale wanaotoka mkoa wa Ruvuma na ambao nao pia mimi ni mlezi wao, ni baba yao, bado na wao ninawatakia shime. Sina shaka mtatoka na kuibuka kidedea. Na mimi nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Ruvuma, nitahakikisha nahudhuria pambano hilo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwepo. Ninawatia hamasa, sitaki kupoteza muda wenu mwingi. Mimi nabaki mwanajeshi, maneno yetu ni machache, vitendo zaidi. Mkaendelee kujinoa, mjiandae. Kwa makocha, hongereni sana kwa kuendelea kuimarisha timu hii, lakini na kwa makocha pia wa vijana wa mkoa wa Ruvuma ambao nao watashiriki kwenye pambano hili kwa mapambano yale ya mwanzo, na watia shime, tuendelee kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuimarika kwenye chati sio tu ya Tanzania lakini hata ya dunia.
Yangu kwanza naitwa Brigadier General Charles Peter Feruzi, ni kamanda brigade kanda ya Kusini. Nichukue nafasi hii muhimu kabisa kuwakaribisheni wote katika kanda hii ya Kusini na mwali wetu huyu Kidunda tulikusudi kwa hamu sana. Michezo hii kwetu sisi watu wa Kusini ni heshima kubwa sana, kwa sababu inataka kama miaka 4 hivi inakwenda sasa, sikuwa kuna mchezo wa ngumi kama huu. Kwa sisi kwetu ni heshima kuamua kwamba mwaka huu mkafanyie mashindano huku Kusini. Sisi kwetu ni heshima kama jeshi, lakini na wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma na mikoa jirani. Niseme karibuni sana wote kwa ujumla, wachezaji na waandishi wa habari, lakini wananchi wote. Rai yangu iwe ni moja tu kwamba sasa tumempata mwali, tuhakikishe kwamba anakaa salama na tunampa support. Kama alivyosema kwamba anashindana na mwenzake kutoka Kongo, lakini nyumbani nyumbani bwana, si ndio? Kwa hiyo nilitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma na mikoa jirani, tupende cha kwetu, tuwashangilie kwa nguvu zetu zote, na mwisho wa siku tutoke na ushindi. Ushindi si wa kwake, ushindi akishinda hapa leo Ruvuma ni ushindi wa Watanzania, ni ushindi wa wana Ruvuma. Kwa hiyo mimi nitoe rai hiyo kwamba tarehe 30 kila mtu atoke mahali aliko aje uwanjani Maji Maji pale tuweze kushuhudia pambano Niseme la nguvu, pambano la kilo za kutosha, si ndio? Baada ya kusema hayo, niseme karibuni sana na niwahakikishe kwamba wanajeshi mtakaa salama, kwa huko salama, na wananchi wote kwa Ruvuma watakuwa salama.
Kwa majina naitwa Ismail Isaac Gari ya Tano, Discipline Master. Yeah, toka nimefika Songea hapa kwanza nimefurahishwa sana na mapokezi ambayo nimepata hapa. Kwanza kuna watu ambao ni wakarimu, wametupokea vizuri, wametufurahia kwanza uji wetu kufika hapa. Kwa hiyo naamini kabisa hata siku ya mechi napo ushirikiano utakuwa mkubwa sana kutoka kwa wazawa kuja kutushangilia, kuja kutupa nguvu, kutupa hope ya ushindi. Ya maandalizi yangu mpaka sasa hivi naendelea vizuri, au sababu nishafanya mazoezi ya kutosha, na ukizingatia hizi ni siku za mwisho mwisho kuelekea katika mpambano. Kwa hiyo tunamalizia vitu vidogo vidogo tukuwekana sawa kiakili, ya kimwili, na ili kuelekea katika mechi tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri. Na naamini kabisa tutafanya vizuri katika mashindano.
Tumepata faraja kupata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa, lakini na kutakia baraka, na hii inatupa moyo kwamba jambo hili limepata baraka kimkoa. Na niwaambie tu sasa Watanzania na wadau masumbwi kwamba sasa tuko tayari kuendesha pambano letu hapa na ulingo umeshafika tayari Songea. Na niwaambie mgeni rasmi siku ya pambano tarehe 30 mwezi wa 7 pale uwanja wa Majimaji Songea atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote waje kwa wingi, waje kuangalia burudani ya masumbwi, na kama ambavyo umesikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye atakuwepo. Kwa hiyo tunatarajia pia kupata wageni wengine wengi maalum ambao watakuja kutusapoti nasi. Kwa hiyo niseme tu kwamba wewe ni nani ambaye utashindwa kuja kutusapoti na kuwa na pamoja na sisi kama watu muhimu kama hawa wanakuja, na wadau wengine tunawaomba waendelee kutupa sapoti ili tufanye maandalizi mazuri ya kuwa tengenezea kitu kizuri Songea ambacho kitakuwa na burudani nzuri.
KASI Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.